Ikiwa ni taarifa ambayo imechukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwahusu wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni rasmi sasa kwamba Francis Nyambura Kahata ameachana rasmi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na hivyo kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa kile alichokieleza kwamba wameingia kwenye makubaliano ya kuachana na Simba, ikiwa ni miaka 2 iliyopita tangu kujiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani Tanzania. Simba imeshampa taarifa ya kuachana na winga Mkenya Francis Kahata, huku pia ikiwa kwenye mchakato wa kufanya hivyo kwa Mzimbabwe Perfect Chikwende. Awali uongozi wa Simba uliondoa jina la Kahata katika mashindano ya ndani na kumtumia katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo imeishia katika hatua ya robo finali mara baada ya kuondolewa na Kaizer Chiefs. Kutokana na Simba pia kumwondoa Kahata katika mashindano ya ndani kutolewa katika ligi ya mabingwa Afrika, maana yake mchezaji huyo yupo ndani ya timu bila matumizi yoyote. Mtu wa taarifa huyo pia amezungumza na kutueleza kwamba kuwa tayari ndani ya wiki hii alikutana na viongozi wakakubaliana Kahata kulipwa kila ambacho anastahili kutokana na mkataba wake alivyo, na baada ya hapo kumpa tiketi ya kurudi kwao nchini Kenya Jumapili hii, kwa maana ya kesho. Awali kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa aliwahi kuzungumza pia nasi moja kwa moja. Moja ya wachezaji ambaye anavutiwa naye kutoka utendaji wake wa kazi uwanjani ni Francis Nyambura Kahata. Kuhusu Perfect Chikwende ambaye pia wamemsajili dirisha dogo akitokea FC Platinum ya Zimbabwe, naye safari imeiva. Simba alimsajili Chikwende mara baada ya kuwafunga bao moja katika mechi ya mzunguko wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, pamoja na kiwango bora alichoonyesha katika mchezo yote miwili. Chikwende mara baada ya kusajiliwa na Simba alichukua nafasi ya Kahata kucheza mashindano ya ndani, lakini hakutumika mara kwa mara, na hii ni kuna uwezekano wa Chikwende akatolewa kwa mkopo katika moja ya timu za nje ya Tanzania, kimesema chanzo hicho. Na hii ndo taarifa rasmi ambako Francis Nyambura Kahata rasmi ameweza kuaga mashabiki, viongozi na kuweza kuwashukuru klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sapoti waliompa kipindi chote akiwa hapa nyumbani nchini Tanzania akitumikia klabu hiyo. Hii ni kutokana na kile alichokiandika kwenye ukurasa wake, nitakisoma kadiri ya alivyokwisha kukiandika, na hivyo pia masikitiko makubwa sana yako ndani ya baadhi ya mashabiki ambao walitamani kuendelea kumuona Kachi Kahata miongoni mwa malefti futa ambao kwa kiasi kikubwa pia alifanya vizuri hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo pia kuhakikisha kwamba kila ambalo amekwisha kulifanya na kueleza moja kwa moja tayari ameweza kuyaandika, na hivyo pia kuweza kuonesha ni kitu gani ambacho yeye mwenyewe pia anataka kuweze kufanyika. Kachi Kahata kupitia kwenye ukurasa wake ameposti picha akiwa ameandika maneno kadhaa. Ameandika, "It has been a journey that is sweet, memorable and bitter since I first landed to this great country Tanzania. I received immense support of love from exclusive team led by Mo Dewji, technical staffs, playing unit and Wanasimba fans. My gratitude goes to the head of coach, Commander Didier Gomes, from the opportunity to respect the red color, my teammates for the impressive support and everyone who rode with me along the way. I live with my head held up to proud of my achievement at the club. It has reached the time to say goodbye and bid farewell to all of you. A man has to seek new challenges and great opportunities elsewhere. I will forever be grateful to the team from everything and wish everyone all the best in coming games and seasons. The 2 years where we worth the ride. Asanteni sana wanasimba na kila laheri hadi siku ingine palipo majaliwa. Kahata 25, adios." Sisi tunasema amigo kwa wale ambao tunafahamu alichokisema hapa Francis Nyambura Kahata. Kwa masikitiko makubwa kabisa na waaga mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuonesha kwamba ni tayari anasema bye bye sasa mara baada ya makubaliano, mazungumzo ya muda mrefu kuweza kukubaliana namna gani ambavyo wanaachana na Wekundu wa Msimbazi Simba, na inaelezwa tayari ameshakwisha kupewa stahiki zake na kila alichokuwa na kidai moja kwa moja, na hivyo kwa sasa hivi kinachosubiriwa ni yeye kuweza kuondoka nchini ambako inadaiwa anaondoka siku ya Jumapili kuelekea nyumbani kwao nchini Kenya kwenda kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine tena. Hii ni kutokana na kukaa bench kwa muda mrefu, ni kutokana na mashindano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika iliweza kuishia katika hatua ya robo finali, na hivyo kwa mujibu wa namna ambavyo awali walikuwa wamemuondoa katika mashindano ya hapa nyumbani, manake alikuwa hana nafasi kwenye kikosi hicho katika michezo iliyosalia ya ligi kuu Tanzania bara, na hivyo Ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, na nitasoma comments za baadhi ya wadau wachache ambao watakuwa wamekwisha kuyaandika, kwa maana kile ambacho watu wamekiandika pia kwenye mitandao yao, kwa maana kwenye comment ambacho hichi alichokiposti Francis Nyambura Kahata, na hivyo pia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho watu wanacho kichwani kuhusu kuondoka kwa Francis Nyambura Kahata, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia niseme aliweza kuweza kuigusa mioyo ya mashabiki hapa nyumbani nchini Tanzania kwa namna na jinsi ambavyo walionyesha kiwango chake kwa siku zilizopita. Anasema imekuwa ni safari ambayo ni tamu inayokumbukwa na yenye uchungu tangu nilipotoa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, nchi nzuri ya Tanzania. Nilipokea msaada mkubwa kwa upendo kutoka kwa watu watendaji inayoongozwa na Mohamed Dewji, wafanyakazi wa benchi la ufundi, kitengo cha wachezaji na mashabiki wa wanasimba. Shukrani zangu ziwaendee kocha mkuu Didier Gomes kwa nafasi ya kunipa kuweza kuwakilisha rangi nyekundu, kwa pia mashabiki, kwa maana wachezaji wenzangu pia kwenye timu yangu kwa msaada mzuri na kila mtu aliyepanda nami njia. Ninaondoka nikiwa nimeinua kichwa juu na kujivunia mafanikio yangu kwenye club. Imefikia wakati wa kuaga na kuaga nyote. Mwanaume anapaswa kutafuta changamoto mpya na fursa kubwa mahali pengine. Nishukuru timu kwa kila kitu na naitakia kila laheri katika michezo ya msimu ijayo. Miaka 2 ilistahili safari ama ni safari aliyoianza. Asanteni sana na Simba, kila laheri hadi siku nyingine panapo majaliwa. Kahata adios amigo. Ndivyo ambavyo kwa kifupi ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaaga wana Simba. Baadhi pia ya maoni, nimeona maoni ya Norbert Hongole anasema Mr. Kijiko, goodbye Francis Kahata. Lakini pia nimeona comment nyingine ya King Dovic anasema all the best kwa next time. Official Tumbi anasema tunakumbuka kwa kazi nzuri Buda. Mgumbo anasema we love you. Huyu mwingine anaitwa David Justin anasema pongezi sana kwa muda wako. Wema Das Prince anasema we still love you. Mary Ngereja anasema kila laheri. Tukulu anasema we'll miss you brother. Na Mahija anasema tutakukumbuka mguu kijiko. Love Mama anasema kila laheri. Faster Emmanuel naye pia anaonyesha masikitiko makubwa. Given Mole anasema respect. Haya ni ambayo ameandika. Akili Mwagalinga anasema thanks to brother, we love you, bye bye and welcome again this great family. Rais wa Simba anasema all the best Mwamba. Kwa yale ambayo amekwisha kuiandika. Matingaza anasema Buda kama Buda tutakumisi sana, lakini si mashabiki wa Simba tunapenda sana. Mungu akusimamie kwenye maisha yako mapya na safari yako mpya, changamoto enda kuitafuta. Hayo ni yale ambayo yametokea kuhusiana na Francis Nyambura Kahata akiwaaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu kuondoka kwake, ikiwa ni makubaliano yaliyofikiwa dhidi yake na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu kuvunja mkataba wake na maisha mengine kuweza kuendelea. Kila laheri Francis Nyambura Kahata, mguu kijiko, left footer orthodox. Wakati mwingine tena mimi.